Kwani huyu kuku hawa watoto labda inategemea kutoka kuku huyo atakayemla leo inachukua tena muda gani kuja kupata kuku mwingine. Bila shaka hiyo pia inawezekana na nafasi nyingine.
Hiyo ina make sense.
Lakini vinginevyo.
Yeah. Hey, mambo vipi? Kwema kwema, watu wangu wa Success Path Network, tunasema each one teach one. Sasa niko na rafiki yangu hapa, Mashmark Mohammed. Eh bwana, vipi? Kwema?
Hello, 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 hello.
Sasa wewe una concentrate mwana, kwa sababu wewe ndo suka unaendesha, kwa hiyo wewe angalia mbele sana, tusije tukakushinda na kufika huko tunakoenda.
Sijali, sijali.
Yeah, sasa kuna jambo ambalo nilikuwa nataka kujadili na wewe, sawa, lakini nikapenda kwamba liwe faida pia kwa yoyote ambaye anafuatilia.
Ndio.
Ushai kuona kwamba yani kuna usemi fulani unasema kwamba charity begins at home, kwamba upendo unaanzia nyumbani.
Yeah.
Maana yake it begins with you, inaanza na wewe. Sasa kuna jambo moja ambalo nilikuwa nalifikiria, nimelijadili sana kichwani mwangu kwa muda mrefu, na nikaona kwamba now it's time, let's talk about it. Ninaposema upendo unaanza na wewe, yani katika, kwa mfano mimi nimesomea journalism, tunafundishwa kitu kimoja katika uandishi wa habari kwamba kinaitwa proximity. Yani proximity, you start with the most close news, yani habari ambazo ziko karibu sana na wewe kabla hujaenda kule.
Ndio.
Unafahamu kwenye Uislamu Mtume SAW alielekeza katika adabu za kula chakula kwamba unatakiwa ule hapa karibu, usiende kula kule, usiwe mtu wa kuvamia mara zile nyama zipo kule. Yani wewe kula hapa afu nenda kule.
Wapi mimi malaika.
Kwa hiyo kama una speed, ina maana tengeneza gap kubwa huku unaenda kule mbele, au sio? Proximity.
Safi sana.
Maana kianzia hapa karibu ukiwa unaenda kule.
Hiyo alisema Mtume kula sehemu ulikoelekea. Kwanza kul biamini, ule kwa mkono wa kulia na ule sehemu ulikoelekea.
Ehe. Ehe. Jamaa Kiarabu nini? Sawa sawa. Yeah, no doubt. Sasa mimi jambo langu lipo kwenye kupendana kama wanafamilia.
Ndio.
Tuanzie katika level za familia kwanza, unaona?
Ndio.
Yaani kwanza nikisema kupendana kama wanafamilia ni ile ya kwamba unafikiri unaweza kuwa umeona hii kitu katika familia zetu nyingi za Kiafrika. Unaweza kuta labda mama amedeki, piga deki, amesafisha nyumba yake vizuri, sawa?
Ndio.
Alafu bwana, mimi hapa ndo natoka zangu shule na begi langu limechafuka kichizi. Nafika pale naingia na viatu. Ile nimepiga tu hatua kama nne, nimevutwa kula kofi. Pumbavu wewe, mimi nimesafisha hapa, unaingia na viatu yako. Wewe uone kama sijui nini nini nini, hebu rudi huko nje, kifua hivyo viatu. Ushaelewa?
Mm.
Haya bwana, sawa. Mimi ndo mwanae sasa. Sawa? Alafu baada ya muda kama dakika 15 20 anakuja mgeni, Bwana Mashmark.
Mm. Na maviatu yake.
Anaingia pale. Sasa si unajua mgeni anaogopa ugenini nini, anaamua anaanza kuvua viatu.
Mm.
Afu yule yule anamwambia hapana, usivue viatu. Usivue shemeji, usivue bwana, wewe ingia navyo tu.
Kama nimeanza kuelewa na kuelekea na nimeipenda pia.
Sasa hili la kwanza, kwa hiyo tuanzie na hili kwanza. Bwana, hili vipi yani? Wewe unaonaje kwanza? Yaani ni bora tu umuonyeshe upendo mtu ambaye anakuja tu mara moja, au tuonyeshe upendo hao ambao tuko nao kila siku? Na je, kama huyu mtu tunamfanyia hivi, huu ni upendo kweli au ni unafiki? Nini kinaendelea?
Kwanza nakushukuru, alafu nimeipenda sana hii.
Yeah. Concept, yeah.
Nimeipenda kwa sababu kabla tujamaliza tayari nikajikuta ikanikumbusha pia siku za nyuma kidogo.
Yeah. Yeah, yeah.
Nitasema haraka haraka kwa sababu inafanana fanana na hiyo.
Yep.
Niliwahi kuishi na mamangu mdogo, sasa hivi ni marehemu. Kwa hiyo kulikuwa kuna na bado familia nyingi ipo hiyo hali nataka kuielezea sasa hivi.
Yeah.
Alafu tutarudi kwenye hiyo unasema wewe. Kwa hiyo kulikuwa kuna utaratibu kwamba usishike hicho kikombe cha wageni. Sasa mimi nikaa nagombana naye mara kadhaa kwamba sasa mama huyo mgeni wenyewe tangu umeanza kusisitiza mimi mgeni si sasa mimi natumia. Kwa hiyo mimi nikaa huo mwiko nikaa nimeuvunja. Kila pale mimi nikaa natumia chochote mpaka ikawa inaenda mwisho na wengine wakawa wanatumia kwa sababu siku zinaenda yanapata vumbi, hayatumiki na vitu vingine vya mfano wake.
Yani tuseme ikitokea mtu
Kwa hiyo point yangu nitagundua inafanana na hiyo kwamba nikaona kumbe pengine mimi na haki zaidi ya kuvitumia kila siku.
kabisa.
Huyo mgeni mwenyewe akija anatumia mara mbili mara tatu na kitu kingine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kweli naungana sana na wewe kuhusu hiyo. Na sio tu kwamba naungana, mimi nisha practice kwa maana nilivunja huo mwiko nikawa natumia vile vilivyoitwa vya mgeni, mimi nikawa natumia.
Yeah, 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 yeah.
Kwa hiyo ndo kusema kweli kabisa pale kama ni kupendana Basi na yule mtoto kwanza kachoka, pengine katoka kwa shuleni, basi naye ingia tu mwanangu.
Mwanangu karibu.
Lakini kama atakuwa ameelekezwa na kufundishwa namna gani nzuri ya kupendana, yeye mwenyewe atajua kupendana na mama yake ni pamoja na kutokanyaga hivyo. Lakini sasa kama mgeni akija, anaona ni rahisi kumwambia kwamba unaweza tu ukaingia, japokuwa upande mwingine wa shilingi,
Ni sawa, yani ni sawa kuingia. Mgeni anakirimiwa.
unajua kuna ile unasema kwamba unaweza kuwa unakirimiwa, lakini mara nyingine mtu anaweza kukufanyia jambo, tunasema ile isije kwa kufanya hivyo kawa anakufanyaje, yani wewe anataka kujiongeze wewe, kwamba wewe usiambiwe kweli ingia tu na viatu. Kwa hiyo ukiona mazingira pale wewe unaambiwa ingia na viatu, lakini ukiangalia pale mbona kuna viatu vingi watu wamevua. Kwa hiyo ikana naambiwa niingie na viatu, lakini kumbe ikiwa kimsingi mimi natakiwa kuvua viatu. Kwa hiyo hizo hali pia na wewe mgeni uwe mwepesi wa kuona namna gani nini kinaweza.
Sawa sawa. Yeah, ni kweli yeah.
Kwa hiyo nimejaribu kwa kiasi changu hilo.
Nafikiri hilo jambo ni sawa na hauwezi amini. Yaani hatukujadili, sikukwambia nataka kurekodi kuhusu nini, sawa?
Ndio.
Lakini huwezi amini. Jambo la pili ambalo nilikuwa nataka nikwambie pia ni hili ile alilosema kwamba yani tumekuwa kwenye familia za Kiafrika nyingi sana zina kabati wanatunza vyombo ambavyo eti huwa ni vya wageni au vya sikukuu. Kwa hiyo ikitokea sikukuu iko mbali na hamna mgeni aliyekuja, kwa hiyo huenda mzee hujawahi kuviona hivi vyombo, hujawahi kucheki, yani hujawahi kuvitumia. Alafu sasa, yani huwa ni vyombo ambavyo unakuta vya gharama. Yani siku la mzazi kapata mshahara wake, anashuka Mlimani City pale mzee, ananunua hotpot ya 200,000, sahani za 70,000 70, sijui nini, vitu vya namna hiyo, umeona?
Lakini vya mgeni
Ehe, vinapitiliza moja kwa moja kabatini, wanaenda kuviweka kwamba bwana, hivi siku tukipata wageni. Hivi wageni, unajua, kwanza mimi hawa wageni, it's okay. Mgeni anaweza kuja nyumbani ukamwandalie chakula vizuri akala, lakini hawezi amini mgeni huyu anaweza akiondoka afu akaenda kawadisi akaanza kusema vibaya hata kuhusu chakula chenu au kuhusu nyumba yenu. Now imagine mtu ambaye mlimamua, yani mmemkirimu, mmemchukulia vizuri, yani mmempa ile hadhi ya juu kabisa, lakini yeye ndo anaamua sasa kwamba kufanya vile ambavyo yeye anafanya. Umeona?
ndio hatutaki tu negative.
Yes, hatutakiwi kuwa negative.
Lakini tusisahau kitu kimoja kwamba jukumu la kumkirimu mgeni ni la kwetu
Yeah. Ni la kwetu sisi. Yes, that's true.
kwa maelekezo ya Mtume, kwa sababu mwanzo sallallahu alaihi wasallam, mwanzo ulianza pia kueleza namna alivyogusia hata adabu za namna ya kula.
Sallallahu alaihi wasallam, yeah. Yeah.
Kwa hiyo pia hakuacha kuongelea kuhusu umuhimu wa mgeni kukirimiwa.
Yeah.
Kwa hiyo kama na takrima ziko za namna tofauti tofauti, unaweza ukamkirimu hata kwa tabasamu, kwa hali mbalimbali, lakini sasa sijui kwenye ile pointi ya mama kusema ingia tu, labda takrima yake ndio inaanzia hapo kwamba sivue viatu, kwa upande wake labda hiyo ni kumfanya yaani kwamba hakuna sababu ya kumkeep busy kuvua maviatu, labda takrima inaanzia hapo.
Yeah. Yeah. Yani lile
Hiyo nalo vipi?
huenda sawa, sawa, lakini basi mimi ninachotaka kusema ni kwamba yani huu upendo uwe wenye kuendelea. Yani usio una huu upendo una mipaka tukamwonyesha mgeni peke yake au mtu ambaye sisi hatuishi naye, sawa?
Ndio.
Lakini concern yangu kubwa ni kwamba onyesha upendo zaidi kwa yule ambaye unaishi naye kila siku. Na kuna namna nyingi sana watu za kuwafundisha upendo. Sio lazima mtu umweke darasani uanze kumwambia bana nataka uwe unafanya hivi na hivi katika kuwajali watu au hivi na hivi. No, no, no. Sometimes ukiwaonyesha watu, yani unapoonesha unaonyesha kwamba ni hivi, unaonesha sio unaonyesha. Unapoonesha ina maana watu wanajifunza haraka zaidi, wanajifunza vizuri zaidi kuliko kwamba ukitaka kuanza kusema kwamba labda okay nitawafundisha watoto kuhusu upendo, lakini hamna upendo unaowaonesha watoto wako wakati huo.
Yeah, kuonesha. Kwa hiyo pointi yako wewe unatamani kwa yule mtoto afanyeje, aachwe ya
Point ya msingi ni kwamba sio yani okay. Kwanza mwanao amerudi kutoka shuleni, naamini anakuwa amepitia mambo mengi katika, anakuja amechoka. Yani kwanza kufikia mzee vibao la mgongo nini sijui maneno mengi matusi, hapana.
sio zuri.
Yani tuanze kuonyesha compassion, ule upendo, ni kumuonesha yule mtoto, na hata basi kwa upendo kabisa, vua viatu. Na naamini watoto ukiwatengenezea mazingira mazuri na mazoea fulani kwamba bana hapa nyumbani ukifika vua viatu, ina maana ni kitu kinachoeleweka, au sio?
Ndio.
Na ikija kama kaingia na viatu, ina maana labda huwa mnaingia navyo sometimes. Kwa labda umedeki tu siku ile au wakati ule ndo kaamua kufanya kile ambacho kinatokea. Lakini nilichokieleza ni kwamba kipo kwamba unakuta deki imepigwa, huyu kapita, kapigwa kibao kwa sababu kapita na viatu, afu dakika 10 zinazofuata kuna mwingine anaruhusiwa kupita na viatu.
Ndio.
Hiyo sio sawa. Kwa hiyo tuonyeshe upendo sana kwenye familia zetu.
Kwa kupractice na sio kusema, sio?
Sawa, kwa kujali, kupractice, yes, sio kusema.
Maana kusema na kufanya nao ni kitu kingine tofauti.
Yani ninachokisema ni kwamba ndio tunatakiwa kuwakirimu sana wageni, lakini nafikiri family comes first. Yani family comes first. Ngoja nikwambie mimi ninachomaanisha hapa. Sijui utachukuliaje, lakini this is it.
Sasa kwa hiyo kipande cha Charity Begins at Home labda kijitegemee, alafu kije kingine tena muda mwingine cha namna kukirimu mgeni ili tusikoroge madawa hapa. Kwamba Charity Begins at Home haiwezi kupotea, lakini umuhimu vikikutana vyote kwa pamoja.
Si ndio tunaendelea nayo kaka?
Aha, vizuri sana.
Yote inaendelea, yani hiyo ni tume extend, yani ni topic pana yani.
Ni extended sawa.
Mi naona ni topic pana. Sawa. Nataka nikupe mfano wa hii scenario. Tumekula kuku jana usiku, okay? Baada ya kula kuku jana usiku, ikabaki vipande viwili. Afu mchana wa leo papa kuna mgeni akatokea, sawa?
Twende kwenye kuku. Wewe unaelekea kumind hivyo vipande vya kuku.
Mgeni akaja, sawa? Mgeni akaja. Sasa afu pia tukawa tumepika maharage pia. Sawa? Sasa kuna maharage afu kuna kuku wale vipande. Huyu jamaa kaja tu leo.
Yeah.
Hapa kuna watu wengi, sawa? Hii kuku itakuwa ya mgeni. Okay?
Yeah.
Mimi na kuku atakula watoto.
Sasa mimi nitegemea sana itakuwa hivyo.
Utayaje? Itakuwa ya mgeni au
Yani kwa maelezo ulivyokuwa umefika pale ulipokuwa umefika, tayari nilishategemea sana kwamba huyo kuku ni wa watoto wako. Lakini sasa kwa maelezo yale ya umuhimu wa kufanya takrima, nadhani sasa kwa maelekezo tuliopatiwa huyo kuku ni haki ya huyo mgeni.
Family comes first. Takrima ni kwamba atoki kapa, akija nyumbani atakula chakula na kile ambacho tutakula.
Kwani huyu kuku hawa watoto labda inategemea kutoka kuku huyo atakayemla leo inachukua tena muda gani kuja kupata kuku mwingine. Bila shaka hiyo pia inawezekana na nafasi nyingine.
Hiyo ina make sense.
Lakini vinginevyo tumpatie mgeni kwa sababu Yesu anaondoka, afu sisi tutaendelea na utaratibu mwingine, vyuku vitakuwa vingi labda, au hata kama ndio ikitokea ni ya kunyang'anyana kiasi hicho, Mungu ataleta utaratibu mwingine mwepesi.
Yeah. Mgeni au sio? Yeah.
Hem, tumwachie mgeni kwanza.
Bana, haina shaka ndugu yangu. Poa sana. Nashukuru sana kwa kufuatilia. Ningependa uniambie umesikiza maongezi yetu tulikuwa tunaongea. Ni maongezi tu, aina ya maongezi ambayo naamini yanaweza kutufikisha sehemu fulani katika fikra za kuangalia namna gani kuhusiana na kudili na familia zetu na wanajamii mbalimbali tunaoishi, lakini yote katika yote ni kwamba tuishi katika ubora kabisa ulio juu. Sisi tukijali familia zetu, tukijali na wenzetu, ndugu zetu, marafiki, majirani, wageni wanaotutembelea pia kwa namna zote, lakini ni muhimu sana kuwakirimu wageni. Sawa sawa. Katika maongezi yetu sijui umejifunza nini na nini wewe mtazamo wako. Nisome chini kwenye comments hapo. Una channel YouTube, right?
Yeah.
Tuambie kuhusu channel yako, watu labda wanaweza kufuatilia hapo nini.
Okay, kwa sasa hivi ningependa ku introduce hiyo ya Geared Consult Online TV.
Yeah.
Itakuwa kitu kizuri kwa sababu nafikiri kwa sasa hivi hiyo ndo napenda.
Hiyo inahusiana na nini mzee?
Geared Consult Online TV. Hiyo ni habari za ujenzi na umeme kwa ujumla.
Yeah.
Kwa hiyo ingia utapata habari nyingi zaidi mengi ambayo tutaendelea kufanya inshallah.
Sure thing. Sawa, naamini kwa watu wenzangu wengi ambao labda Kiingereza ni maneno mengi akitaja Kiingereza unaweza kayasahau kama hayo au jinsi ya kuandika, basi na kuelekea chini link kabisa. So you just click the link na kupeka moja kwa moja kwenye channel yake. Hii ni Success Path Network, tunasema each one teach one. Till next time.